Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujum ar-rashad. Amma ba'd, ikhwani al-kurama, ndugu zangu watukufu, kwanza kabisa napenda kutambua uwepo wa shekhe letu, kaka yetu Sheikh Ramadhani, ambaye kwamba kama alivyozungumza Sheikh Bakari kwamba tumemchagua kwamba ndio kiongozi wetu sasa, na haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad kwamba wakisafiri hata watu watatu basi falyuamir ahaduhum, wamuweke kiongozi mmoja wao.
Sallallahu.
Kwa sisi tumeamua kwamba huu ndio amiri, lakini tambue uwepo wa al-akhi kaka yangu Sheikh Bakari ambaye kwamba ndiye amenishika mkono kwenye jambo hili kwamba ni lazima tuhudhurie, na nitambue uwepo wa kaka yetu Sheikh Aweso ambaye tulikuwa tunamteta pale kwamba huyu mguu sasa amechoka, ni mzee, anajidai kwamba ni kijana kwa yake nzuri, lakini kwa hakika amezeeka. Basi ni utambue uwepo wa wazee wetu kina Dokta mstaafu mzee Kikuto yuko hapa, anahakikisha usalama wa mashehe unakwenda vizuri. Na nitambue uwepo wa maustadhi wetu wote ambao wako hapa kwa ajili ya jambo hili la ndoa ya kijana ambaye kwamba yuko darasani mpaka sasa. Na jambo hili vijana wetu pia wapate mafunzo. Mnafahamu sisi mashehe hatung'oki ng'oki tu ovyo ovyo kumfuata kila mwanafunzi. Tunaowaozesha humo ni wengi, lakini ikifika mahali kwamba tumeng'oka mpaka mwanafunzi afike daraja linaloridhisha. Naam, sio kwamba tunakwenda kwenda tu. Kwa wewe lazima uvumilie mpaka ukifika kiwango ambacho sisi twakiridhia. Wewe ukiwa na jambo lako ndio, kwa sababu sisi twafahamu maana ilmu ilivyo imekaa kama mimba. Mimba ya mwanamke inapofika mwezi wa kwanza wa pili, anafanya fanya namna ya kuificha, akavaa nguo nyingi akaibanabana, lakini ikifika kiasi cha miezi 5 6, ile hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kuizuia mimba ile. Watu wote watajua yule mbona kwamba ana mimba yule. Basi hivyo hivyo ilmu, hata mtu avae gunia atafahamika tu kwamba hapa pana kitu. Na ujinga kila utakavyojipamba, hata ukavaa majoho na kanzu za 500,000, basi lakini kama huna kitu, watu wote wanajua kwamba hizi ni nguo tu, hamna chochote.
Sallu ala nabii.
Kutokana na hilo basi ndio tunasema kwamba vijana wetu kila inapopatikana jambo mjifunze. Kwani kwa nini wewe usiwe na ghera, usiwe na wivu wa kutamani na mimi ningekuwa kama hivi? Mnajua sisi mashehe tunafanya kazi kubwa, nyinyi wanafunzi wetu mnajua, ya kuwatengeneza nyinyi, kuwatoa kwenye unyama mje kwenye uwanadamu. Hili jambo sio dogo. Kwa ikifika mahali mtu sasa amekuwa kidogo na ilmu, basi bado hajakamilika, tuna wasiwasi naye. Sasa ili wasiwasi wetu upungue, basi lazima tumkamilishe huyu mtu. Kumkamilisha kwenyewe ni kumuingiza kwenye nusu ya dini. Mnajua Sheikh Abdul Rahman amepata historia alipokuwa darasa lile la Kware pale, hasa amemwachia Sheikh Juma akaa na wasiwasi, lakini akafanya fikra siku alipokuwa anamuozesha Sheikh Juma, Sheikh Abdul Rahman alipokuwa anamuozesha Sheikh Juma, basi alicheza sana. Mwisho wa kucheza akachukua kishali chake akakipiga kiunoni kama vile mtu wanawake anapocheza. Ile ni kuonyesha kwamba namna gani mahaba yake alivyokuwa ni jambo. Kwa nini aliulizwa? Maana Sheikh akifanya jambo kidogo leo ambao kwamba linatofautiana ada, anamuuliza Sheikh, leo mbona umecheza kuliko siku zote? Ambia leo ndio darasa langu limekamilika. Swalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo na sisi Ili mtu tumuamini kwamba huyu sasa anaweza akasimamia wenzake na akasimama mabinti vizuri, lazima tumkamilishe, tumuingize kwenye nusu ya dini. Bila hivyo tutakuwa na wasiwasi naye, na wasiwasi wetu huo ni wasiwasi wa kisheria, kama vile Mtume mwenyewe alivyowatilia wasiwasi wale watu wajane, akasema shirarukum uzabukum, waovu wenu ni wale wajane, msiwaamini kabisa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo nyinyi hivi msio tunawapa
Sallu ala nabi.
Hata ni walii walii vipi?
hutuba, tunawapa wazi, lakini kama hujaingia kwenye jambo hili, tuna sheria ina wasiwasi, sio sisi, sheria pia inakutilia wasiwasi. Kwa hivyo ndugu zangu,
Kwamba nywe italika yanyu.
hili ndio jambo ambalo kwamba sisi tunalifurahia, kila mmoja awe na ghera.
Italika.
Natamani kuzungumza mambo mengi, lakini muda nao hautoshi kama alivyozungumza Sheikh Bakari. La kubwa ambalo kwamba nataka tumwambie Ustadhi Muhammad ni kwamba wewe tayari katika kipindi hiki ambacho kwamba ulikuwa darasani, tunaamini ulishaoa wewe mule katika vitabu, na tunaamini ulishakufa mule kabla hujafa kwenye vitabu. Tunaamini ulishafika akhera wewe kabla hujafika akhera. Kwa hiyo kilichopo sasa unafanya kitu kimoja ambacho kwamba nitakukariri kwa vitendo. Ulikuwa umesoma kwa maneno, sasa unatakiwa sasa yale uliyoyapatie faida uyafanye sasa kwa vitendo. Hivi wewe umefahamu Muhammad? Sisi sio kwa kusoma vitabu, twataka tuone kwenye vitendo ule muamala wako na mkeo, ndio utajua umefahamu.
Sallu ala Taha.
Allahumma salli.
Tukiona tunapata vikesi vya ajabu ajabu, twajua wewe hujafahamu, kwa sababu mbona wewe haya yaliyoletwa ni mengine na kule uliyosoma ni mengine. Kwa hiyo hapa sasa sitaka ndio wataka uwaridhi kwa yale ambayo kwamba umeyasoma. Ndugu zangu, jambo la
شمس الهدى أشرقت بالهدي في الظلم، بشرى.